Kupenda na tumefurahi sana kuona umekuja leo kwa mara ya kwanza katika Vitamin Asubuhi hapa El Olama FM.
Naam.
Lupembe wanasemaje?
Lupembe tuko vizuri, inaendelea vizuri.
Ehe.
Wananchi wanaendelea na majukumu ya kujenga taifa, wako salama sana.
Ndio. Ni kitu gani sasa hivi wana Lupembe watakuwa wanakisubiri kwa hamu?
Lupembe sasa hivi habari kubwa ni barabara ya lami.
Ndio.
Ndiyo habari ya mjini Lupembe kwa sasa.
Ehe.
Kwa hiyo wananchi wanasubiri kwa hamu kubwa kuona mradi ukianza kutekelezwa.
Okay.
Naam.
Haya, tuanzie hapo hapo Mheshimiwa Mbunge kulifahamu hili angalau kinaga ubaga, kwa sababu ni hamu ya wana Lupembe kwa muda mrefu, tangu limeanza kuzunguziwa ni miaka mingi, na hatimaye katika awamu hii sasa linakwenda kufanyika.
Ndio.
Hebu tusikie angalau limefikia wapi?
Ndio. Ni kweli. Nadhani kama mnafuatia habari ya mitandao,
Ndio.
juzi tu kushinda jana tulikuwa na timu ya wakandarasi wamekuja mkoani Njombe, mathalani kuja jimbo la Lupembe kutazama ile barabara ambayo imetangazwa na TANROADS makao makuu kwa ajili ya ujenzi wa lami kilomita za kwanza au loti ya kwanza kilomita 41.95.
Ndio.
Na ambacho kinaendelea ni kwamba tenda imeshatangazwa na wakandarasi wameanza kuomba kazi.
Ndio.
Ambacho walikuwa wamekuja juzi kutazama ni kuona hali ya barabara ilivyo, labda itakuwa na madaraja mangapi, maeneo gani watapata material kwa ajili ya ujenzi, masuala ya kokoto, mchanga, maji watapata wapi, lakini pia kuona sehemu gani ambako wanaweza wakajenga ile mabanda kwa ajili ya kuweka material, ili iwe sehemu ya kujua wanapanga gharama kiasi gani za ujenzi wa ile barabara.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo tuko hatua kubwa sana kwa maana ya hatua za manunuzi, na kwa taarifa ambazo ninazo ambazo serikali imeniandikia barua mpaka tarehe 26 mwezi wa 3 itabidi mkandarasi awe amekwisha kupatikana, ili baada ya hapo aje saini mikataba ya ujenzi, kazi iweze kuanza.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Msikilizaji, kama hufahamu nani tunazungumza naye hapa, huyu ni mbunge wa jimbo la Lupembe, ni Edwin Swalle, Mheshimiwa Edwin Swalle ambaye sasa na wewe tunakupa nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Kama utakuwa una jambo la kuweza kuuliza, weka kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi ya 0749 60 12 60. Sasa Mheshimiwa mbunge, hebu tujifunze kitu hapa.
Ndio.
Labda watu watataka kujua pia historia kidogo ya nyuma kwamba ni kwa nini kwa miaka ya nyuma labda halikufanikiwa na kipi ambacho kinapelekea sasa hivi hili jambo liweze kufanikiwa.
Ndio. Naam, kwanza sisi ambao tunasoma maandiko matakatifu, kwenye Biblia ukisoma Mithali 7 mstari wa 7 inasema bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa.
Ndio. Mhm. Kabisa.
Sisi jimbo la Lupembe kwa maana ya wananchi tumeomba hii barabara kwa muda mrefu sana. Kwa awamu zote 5 zilizopita kumekuwa na ahadi za maneno na za maandishi kuhusu barabara ya Lupembe. Lakini awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kweli ndio kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais ametufungulia milango, ametupa barabara ya Lupembe. Na sababu ziko nyingi sana. Moja ni namna ambavyo tumesukuma ajenda yenyewe. Kwa sababu mimi nilivyoingia bungeni kwanza niliunganisha na wabunge wenzangu wengine wa mikoa mingine kusukuma hii ajenda iweze kueleweka.
Ndio.
Lakini pia tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na ofisi ya mkoa na viongozi mbalimbali kusukuma ajenda hii iweze kueleweka. Kwa sababu lazima mfahamu nchi barabara, kila mahali watu wanahitaji barabara.
Kabisa.
Sasa kujenga hoja ijulikane kwa nini tuanze kujenga Lupembe na sio sehemu nyingine, sio jambo dogo. Na ndio maana kuna msemo wahenga wanasema usione vyaelea vimeundwa.
Kabisa.
Kwa hiyo licha ya changamoto za serikali kuwa na barabara nyingi ambazo mwaka jana mvua zimeharibu, lakini barabara ya Lupembe Mheshimiwa Rais ametupa. Na hii haikuja kwa bahati mbaya. Mheshimiwa Rais alipokuja mwaka 2022 hapa Njombe, wako wazee kutoka Lupembe tuliwaleta wakaja wakaongea na Mheshimiwa Rais kwenye kikao cha jioni. Lakini pia Rais alipokuja pale Mtwango kwenye mkutano ule wa hadhara, kulikuwa na kina mama pale, wanawake na vijana walipiga magoti kuomba ile barabara ya Lupembe mbele ya Mheshimiwa Rais.
Kabisa.
Ilikuwa kama jambo la utani, lakini ilikuwa inatoa ujumbe kwamba hili jambo ni kubwa.
Mhm.
Kwa Rais, kwa sababu ya upendo wake na usikivu wake, kwa kweli alipofika Ikulu Dodoma akakumbuka kilio cha watu wa Lupembe, na ndio maana ametupa hii barabara. Kwa kweli ni jambo kubwa, ni jambo La kushukuru, na hii imeonyesha kwamba rais anatekeleza ambacho anakisema, kwa sababu aliahidi na ameanza kutenda.
Sawa sawa.
Kwa hii sio ahadi tena, haya sio maneno tena, sasa hivi ni vitendo. Ndio.
Sawa sawa. Juzi nimekusikia Mheshimiwa Mbunge unazungumza na baadhi ya wananchi kwenye jimbo lako, na kwa namna ambavyo ulikuwa unazungumza ni kwamba ulikuwa haujafurahishwa kutokana na baadhi ya maneno ambayo yapo kwamba jambo hili ni jambo la kisiasa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wananchi wamepata simulizi za ujenzi wa barabara kwa muda mrefu sana, na mimi naweza kuamini kwamba huyu mwananchi ambaye anaamini ni siasa yuko sahihi.
Ndio. Ndio.
Unaonaje hii?
No, hayuko sahihi kwa sababu kwanza wanaosema sio wananchi wa kawaida, ni wanasiasa uchwara ambao labda wanadhani hili ni jambo la kisiasa. Na nilisema kwa kumaanisha, kwa sababu wako watu aidha kwa kutokujua umuhimu wa maendeleo au kwa kutokuwa na uelewa mpana wa juu ya jinsi gani miradi inapatikana, wanadhani barabara kama hii unaweza ukafanyia siasa, lakini barabara sio jambo la siasa.
Ndio.
Barabara ni uchumi wa watu. Sisi Lupembe tukipata hii barabara, tunafungua lile jimbo, tunaufungua mkoa wa Njombe. Tukipata lami sisi watu wa Lupembe, ndio sasa utaanza kuona pengine viwanda vingi vitaanza kujengwa Lupembe, viwanda vya parachichi, viwanda vya misitu ya mbao vitaanza kwenda Lupembe. Kwa hiyo sisi hii ni zaidi ya siasa, haya ni maisha ya watu Lupembe. Sasa unapoona mtu kwa mfano anapotosha kwamba hii ni siasa tu, haiwezi kuwa siasa kwa sababu mchakato wa ujenzi wa barabara ya lami unaanza na tenda. Tenda kweli imetangazwa, iko mtandaoni kwenye makao makuu ya TANROADS. Wakandarasi wamekuja mkoani Njombe kupitia, wametumia gharama, wametoka huko walikotoka sehemu mbalimbali. Kwa haiwezi kuwa siasa. Ni kwamba serikali ya Dr. Samia imeamua kutekeleza huu mradi kwenye kipindi hiki. Kwa ndio maana nikawasihi wananchi sasa, badala ya kuwa na hofu, wanapaswa kuiamini serikali. Jambo la kwanza kama wananchi na kama viongozi, wajibu wetu ni kuambia wananchi tuna wajibu wa kuiamini serikali, kwa sababu ukisha kuwa na imani na kiongozi wako ndio mambo mengi yanafuata. Yes.
Umegusa kwamba kuna wanasiasa uchwara.
Ndio.
Kwenye jimbo lako wapo wanasiasa uchwara?
Wako baadhi. Wako baadhi.
Wanatokana na nini hawa?
Wapo, na katika historia ya dunia ilivyo, wanasiasa uchwala wapo. Hata wakati wa Mwalimu Nyerere alishakuwa akikemea sana wanasiasa uchwala. Watu wenye ndimi mbili, wanapinga kila kitu, huwa wanakuwepo na ni sehemu ya maisha.
Lakini inaweza kuwa na hoja ya msingi juu ya kile ambacho anakizungumza ukiondoa usiasa.
Kwenye hili la barabara hakuna hoja ya msingi, kwa sababu serikali ina miradi mingi inatekeleza. Serikali ambayo inajenga lami ya Njombe kwenda Ludewa ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na ilianza na kutangaza tenda. Serikali ambayo inajenga barabara ya Njombe kwenda Makete kwenda kule Mbeya ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na ilianza kwa kutangaza tenda. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kuwa mkweli kupuuza kwamba serikali kutangaza tenda ni jambo la siasa, si kweli. Yes, ndio maana nasema hawa ni watu ambao pengine hawana uelewa juu ya miradi ya serikali.
Lakini si kwa nafasi yako unayo nafasi ya kuwaelimisha na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda.
Naam, na ndio maana umesema vizuri, umenisikia juzi nikielimisha pale Lupembe barazani kwamba wananchi kuwe na imani na serikali, acheni siasa uchwala, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Jambo hili rais amelisikia na ameamua kulifanya kwa vitendo.
Okay, Mheshimiwa Mbunge, sasa kwenye hii neema ambayo wana Lupembe wanaisubiria, inawezekana kabisa ikawa kwa upande mmoja ina manufaa makubwa sana, yani kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kuna jambo ambalo inaweza ikaja nalo, kwa maana haswa kwenye masuala mazima labda ya fidia kwa wale ambao wako katika pembezoni mwa maeneo au labda kwenye hifadhi ya barabara and stuff.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Kwenye hili kuna nini ambacho unaweza ukazungumza na wana Lupembe, na je, kuna namna yoyote ambayo mmelitafakari hili pia?
Ndio. Kwanza pengine baadaye nikitoka hapa nitawapa clip moja ambayo niliongea bungeni nikiulizia kuhusu hii barabara mwaka 2023.
Ndio.
Katika jambo nilizungumza ilikuwa ni kuulizia kuhusu fidia ya wananchi wangu wa kata mbalimbali, hasa pale Nyombo, Kidegembye, Matembwe, Barazani yenyewe, Wanginyi, Mfiriga mpaka Madeke. Maeneo yote haya hao watu wataathirika na hii barabara. Kwa niliuliza mpango wa serikali juu ya kulipa fidia kwa wananchi wale, kwa sababu tathmini ya maeneo yao ilifanywa mwaka 2014, ni muda mrefu.
Ndio.
Watu wameacha majengo, wameacha ardhi, wameacha matunda.
Kwa nilitaka mpango wa serikali kwanza wa kurudia upya hii tathmini kabla ya kuanza ujenzi wa barabara. Ni bahati nzuri sana juzi tulipokuwa kwa mkuu wa mkoa, kati ya jambo tumekubaliana na ofisi ya TANROADS mkoa, ambao ni maelekezo ya CAG mwenyewe kwamba tathmini ya maeneo yote ambayo hii barabara inapita yataanza wiki ijalo.
Ndio.
Kwa wananchi wa Nyombo, nikiwapo na niwaambie kabisa wananchi wa Nyombo, wananchi wa Kidegembye, tathmini ya maeneo yao inakwenda kurudiwa upya ndani ya muda mfupi, ili kabla ujenzi haujaanza hawa wananchi wote ambao pia wameathirika walipwe fidia yao kwenye maeneo yao. Ndio.
Sawa sawa. Ile barabara pia tumekuwa tukishuhudia kwamba ni barabara ambayo inapitisha magari ambayo ni ya uzito mkubwa, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Kutokana na materials au malighafi ambazo zinatolewa Lupembe.
Ndio.
Kuhusiana sasa na labda kiwango cha ubora wa ujenzi wenyewe kipoje, ili tutoe ile wasiwasi na hofu ya kwamba inaweza ikajengwa lakini mara baada ya muda.
Ndio. Ndio, ndio.
Yes, ndio.
Ndio. Umesema jambo kubwa sana. Mwaka 2024, mwaka jana, nilifanya jitihada kubwa mimi nikamleta waziri wa ujenzi Lupembe.
Ndio.
Ndio maana nasema haya mambo hayajatokea tu. Nilimleta waziri wa ujenzi mwaka jana Lupembe barazani, Mheshimiwa Innocent Bashungwa akiwa waziri wa ujenzi wakati ule. Na kati ya mambo aliongea na wazee na watu wa barazani kwenye mkutano wa hadhara ni kwamba alikuwa ametumwa na Mheshimiwa Rais kuja kuona hali ya barabara. Na maamuzi ya serikali kwenye baraza la mawaziri, barabara hii ya Kibena Lupembe kwenda Morogoro wameifanya kuwa ni barabara ya magari makubwa, wanaita trunk road, watu wataalamu wao wanajua.
Ndio.
Na inaunganisha kutoka Njombe, itapita Morogoro, itapita Kilosa kwenda Tanga. Kwa ni barabara kubwa, sio barabara ndogo. Kwa hii ni barabara tofauti na barabara ya kwenda Ludewa na kwenda Makete. Kwa inajengwa katika viwango hivyo. Na ndio maana pengine hata ujenzi ambao sasa hivi wanaanza kufanya, wanafanya kwa awamu tofauti tofauti.
Ndio.
Hii barabara imegawanywa katika maeneo matatu. Loti ya kwanza inaanza Kibena mpaka Kidegembye Havanga. Loti ya pili itaishia Mfiriga. Loti ya tatu itaishia Morogoro. Lakini kwenye mpango wa serikali wanajenga barabara yote ya kilomita 223 kufika Morogoro kabisa kule Ifakara. Lakini hii ni barabara kubwa kwa sababu lengo la serikali ni kwamba magari yote makubwa ya mizigo na malori yatapita Lupembe. Kwa Lupembe itakuwa ni sehemu ya uchumi mkubwa sana katika nchi hii.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay.
Kwa huu muda ambao barabara haijaboreshwa, ni kwa namna gani Lupembe imepoteza uchumi?
Hatuwezi kusema imepoteza uchumi, lakini pengine tuseme kwamba yako ambayo mengi yangefanyika hayajafanyika. Kwa sababu kwanza barabara ya Lupembe hivi sasa hivi inapitika mwaka mzima. Licha kwamba haina lami, lakini watu wa TANROADS wa mkoa wa Njombe wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Magari yote ambao magari ya mizigo ya kawaida yanapita kwa maana ya Lupembe kuja Njombe, kuja Makambako na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa maana ya uchumi ambao uchumi wa matunda haujaathirika sana. Athari ambayo tumeipata kiuchumi, ambao ni jambo la kawaida katika mambo ya maendeleo. Kwanza tulitamani kuwa na viwanda vingi Lupembe ambavyo vimeshindwa kuja kwa sababu ya miundombinu kuwa dhaifu. Lakini la pili, Lupembe ingekuwa ni lango la kupitisha biashara kati ya mkoa wa Njombe, mikoa ya Mbeya, mikoa ya Mtwara, so huko Ruvuma na kadhalika, kwenda Morogoro mpaka Dar es Salaam. Hizi fursa zote kwa miaka yote hii hatujapata. Kwa tunaamini ujio wa hii barabara sasa ndio utafungua Lupembe kuwa lango la uchumi kwenda mikoa ya Pwani na maeneo ya kaskazini.
Okay.
Unawaandaa wananchi wako kuchangamkia pia fursa ya ajira ndogo ndogo ambazo zitajitokeza kutokana na ujenzi wa hii barabara?
Ndio. Ni kweli nimekuwa nawaambia wananchi wa Lupembe, na nikiwa hapa nitoe wito. Nafahamu wako wananchi wengi wa jimbo la Lupembe wanakaa Makambako, wanakaa Njombe mjini, wanakaa maeneo mengine Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma na kadhalika.
Kabisa. Ndio.
Nimekuwa nawaambia kwamba kumbukeni nyumbani. Tunayo changamoto kule kule Lupembe sasa hivi. Wazao wengi wa Lupembe hawakai kule, wanakaa nje ya Lupembe. Maeneo yao mengi sasa yanauzwa kwa watu wageni. Sasa tumewaambia watu, na niendelee kutoa wito, wale wenye maeneo mazuri ya urithi, ya babu, ya bibi, ya mkwe, wahakikishe wanayasimamia kwa sababu yanaenda kuwa na thamani kubwa siku zijazo. Lakini wako watu wana maeneo ya barabarani.
Ndio.
Ni maeneo muhimu kwa sababu huko baadaye itakuwa ndio sehemu za kujenga sheri, supermarket, maduka na kadhalika. Na nyinyi waandishi ni waalike, changamkieni fursa mwende Lupembe mkapate maeneo.
Shukrani sana.
Yes, mkapate maeneo kwa kupitia njia halali Ili muwe sehemu ya kuwekeza jimbo la Lupembe.
Mhm.
Ndio.
Sawa sawa. Tuna mapumziko, halafu tutakaporejea hapa tutakuja kuendelea na Mheshimiwa Mbunge Edwin Swalle kuendelea kupata mawili matatu kutokea pale katika jimbo la Lupembe. Wakati huu tunakaribisha sana pale Nas Digital Rice Milling. Wakati huu tukiwa katika baraza letu Mtambuka na tukiwa hapa na Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Lupembe, tunaendelea kuzungumza na wewe, lakini tunaendelea kukukumbusha pia kwamba unayo nafasi ya kuweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane, ukimwambia kwamba labda na wewe utashiriki katika ibada ya Jumamosi na Jumapili, lakini vile vile kama utakuwa na maswala yako binafsi na ungependa kukutana naye, labda ni ushauri, unataka maombi na vitu kama hivyo, nafasi yako ni kubwa sana ya kuweza kuwasiliana naye, na hii ikiwa ni tunaelekea katika Jumapili ya kuwashinda wale wote ambao walikuonea, si ndio?
Yes.
Ehe, unayo nafasi ya kuweza kuwasiliana naye kwenye nambari 0756 7021, 0756 7021. Ukitumia nambari hiyo basi unaweza kumaliza kile ambacho utakuwa unakihitaji kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Tuhame sasa kwenye masuala ya barabara kutokea Stop Lupembe pale, si ndio?
Yes.
Ehe. Mheshimiwa Mbunge, kuna miradi gani ambayo inaendelea jimboni kwako ambayo ni mikubwa na labda wananchi pia wananufaika kwa namna gani na hiyo miradi?
Ndio. Naam, Lupembe tuna miradi mingi, na niseme tu kabla sijasema kuhusu hilo swala, ukiniuliza mimi kwa miaka minne ambayo nimekuwa mbunge wa jimbo la Lupembe, nikitazama nilikotoka, nikitazama tulipo, ninayo furaha kwamba nimewatendea haki sana wananchi wa Lupembe.
Ndio. Mm. Yes. Mhm.
Katika kata zote 12 za Lupembe tumetenda haki sana, na iko miradi mingi inaendelea jimbo la Lupembe sasa hivi. Kwa mfano, tunao mradi mkubwa sana wa maji kwenye kata ya Kichiwa pale ambayo imekuwa na kero kubwa sana ya maji wa zaidi ya bilioni 2.7, na huko hatua karibu 80% sasa wananchi wale wamekuwa na kilio cha miaka yote kuhusu maji.
Ndio.
Wananchi wa Maduma, Kichiwa yenyewe, Tagamenda. Kwa hiyo huu mradi ukikamilika, kwa mfano, itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa akina mama maeneo yale. Na kama mnavyojua pale Kichiwa ni eneo ambalo hakuna mito karibu. Kero hii ni kubwa sana kwao.
Mm.
Lakini pia kuna miradi ya visima vya maji ambayo tunachimba sasa hivi. Mimi Lupembe nimepata visima kama 6 vya maji. Uchimbaji unaendelea. Yako maeneo tayari wako nafunga mabomba kwa kama kule Matikanjola, Tagamenda, Isitu kule, Lole. Lakini pia kuna miradi mingine, kuna mradi mkubwa ambao watu pengine hawajafahamu. Sisi katika mkoa wa Njombe, mimi nimepata kutoka kwa Mheshimiwa Rais mradi wa kujenga chuo cha ufundi VETA. Kinajengwa Lupembe.
Okay.
Tunajenga pale Matikanjola chuo bora kabisa ambacho serikali imetoa maelekezo kwamba kitakuwa ni chuo ambacho kitatoa mafunzo mbalimbali ya ufundi na kilimo. Maana yake ni nini? Kwamba wananchi wa jimbo la Lupembe, fursa itakuwa sio lazima sasa mtu asome tu elimu maalum ya kwenda mpaka chuo kikuu. Unaweza kwenda kusoma masuala ya ufundi wa umeme, masuala ya simu, masuala ya kompyuta, masuala ya ujenzi, lakini kilimo, ufugaji na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni ukombozi kwa wananchi wa jimbo la Lupembe, lakini pia kitakuwa ni chuo ambacho kitachukua wanafunzi wa wilaya nzima ya Njombe, ikiwemo na Makambako na Njombe mjini.
Mhm.
Huu ni mradi mkubwa ambao utagharimu zaidi ya milioni 600 au 700 na kitu.
Ndio.
Na juzi tukiwa ndani ya bunge tumepitisha bajeti maalum ya ziada zaidi ya bilioni 900 kwa lengo la kwenda kukamilisha ule ujenzi wa ile VETA pale Matikanjola. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo inaendelea kule jimbo la Lupembe. Kwa mfano miradi ya umeme, yako maeneo hasa kwenye vitongoji.
Ndio.
Kwa sababu kwa maana vijiji, kabla sijaingia mimi ndani ya kwa mbunge, kulikuwa na kata kama 4 au 5 hazijawahi kuona umeme wa REA toka dunia imeumbwa. Kwa hiyo ilikuwa ni giza. Ukienda kule Mfiriga, Idamba, Ukalawa kule, hawajawahi kuwa na umeme wowote, iwe ni wa kuchaji simu au ama umeme kwa ajili ya kusaga.
Mhm. Mm.
Tumepeleka umeme kwenye vijiji vyote vya jimbo la Lupembe, vijiji 45.
Ndio.
Na sasa hivi tunasubiri kuwasha kijiji kimoja tu ambacho ni Madeke, ambacho kimesumbua kwa sababu ya ubishani wa wakandarasi kati ya watu wa mradi wa TTCL pamoja na kwa maana ya mkongo wa taifa pamoja na watu wa TANESCO. Lakini tumeshaliamua mwezi wa 3 tunakwenda kuwasha umeme Madeke. Kwa hiyo jimbo zima sasa la Lupembe litakuwa na mwanga wa umeme. Tulikuwa na vitongoji 227 kwa jimbo zima. Tumeshapeleka umeme kwenye vitongoji 160.
Bado vitongoji 67 tu katika jimbo zima. Na tuna mradi unaendelea kwenye vitongoji vingine ambavyo vinasumbua umeme, ambao tunaamini pengine ndani ya miaka miwili jimbo zima la Lupembe kwa maana vijiji na vitongoji kutakuwa na mwanga kila mahali. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia kuna miradi mingine kama ya zahanati inaendelea kwa Lupembe ujenzi. Tumejenga zahanati zaidi ya 17 kwa miaka hii minne peke yake. Tumejenga vituo vya afya bora vya kisasa 4 kwa miaka hii minne. Tumejenga shule za msingi 3 mpya kwa miaka hii minne. Tumejenga shule za sekondari mpya 4 na tayari watu wengi wameingia darasani. Juzi tumekuwa na shule moja pale Isruwaya imesumbua kwa muda mrefu. Usajili umefanyika wiki iliyopita, tunaamini na yenyewe inaanza muda sio mrefu. Kwa hiyo miradi iko mingi. Tumejenga mabweni zaidi ya 10. Watoto wakae darasani, wasikae nyumbani. Kwa ukienda Ikuna, ukienda Itipingi, ukienda Kichiwa, ukienda Kidegembi, ukienda Lupembe, tumejenga mabweni mapya mengi ambayo yatasaidia wananchi wetu sana kwa jimbo la Lupembe. Lakini pia ukitazama hata kwenye sekta ya viwanda kwa mfano. Ndio maana Lupembe sisi tunapiga hatua. Kwa hii miaka hii minne ambayo mimi nimekuwa mbunge Lupembe, tumejenga viwanda vipya 6 ambavyo vimetoa ajira kwa watu wa Lupembe. Viwanda vya plywood, viwanda vya chai. Pana kiwanda sasa hivi kipya kinajengwa Ukalawa kule Mlangali, kipo 80%. Tunatarajia kianze kufanya kazi mwaka huu mwezi wa 5 ama mwezi wa 6 hivi. Kiwanda cha chai kipya. Kwa mambo yote ukitazama Lupembe, nikitazama tulikoitoa na tulipo, Lupembe nimewatendea haki sana.
Tubaki kwenye viwanda, Mheshimiwa Mbunge.
Ndio.
Na umegusia kwenye eneo la chai.
Ndio.
Baadhi ya viwanda vilivyopo kwenye jimbo lako vimekuwa na malalamiko mengi sana ya wakulima na wananchi kwa ujumla kwamba wengine hawalipwi na vitu vingine vya namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Nini kinaendelea kwa sasa?
Naam, kwanza kama kuna eneo nimejaribu kulikomesha Lupembe ni malalamiko ya muda mrefu ya wananchi kutokulipwa kwenye zao la chai. Ukienda Lupembe leo, ukisikia madai ya wakulima kwenye chai ni yale ambayo yametokea kabla mimi sijawa mbunge, ya huko nyuma. Lakini tangu mimi nimekuwa mbunge, wananchi wangu kwa asilimia zaidi ya 90 wanalipwa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tuliweka utaratibu. La kwanza, mwekezaji ambaye alikuwa hana uwezo Lupembe tulimkataa. Tukatafuta mwekezaji mpya kutoka Noski wa zao la chai ambaye anafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Ni kweli kwamba sasa hivi Lupembe chai inachukuliwa kwa wiki mara mbili baadhi ya maeneo, na baadhi ya kata wanachukua siku zote za wiki. Lakini juzi nimekuwa ziara Idamba, nimekuwa ziara Ukalawa, nimekuwa ziara kata ya Lupembe. Kwenye mikutano, malalamiko ya wananchi hawasemi mheshimiwa mbunge tunayo madai ya kutokulipwa. Wanaomba tuongeze wigo zaidi wa kuchukua chai. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia utakuta mfano kule zipo AMCOS Lupembe, tumefanya mpango mkubwa na kushawishi watu wa Noski ziwe sehemu ya kiwanda cha Noski, AMCOS ya Ruafi kule Iwafi na Ikami. Hawa wananchi wa kata hizi mbili ambao kuna chai nyingi sana kule pia, sasa hivi watakuwa wanahudumiwa kwa maana ya huduma za ugani, huduma za kitaalamu na mbolea na kadhalika, chini ya mamlaka ya Noski kama sehemu yao ya mradi.
Ndio.
Hata bei yao ya chai itakuwa ni ya uhakika. Kwa yote haya ni mafanikio ambayo hayakuwepo. Lupembe kama ulikuja Bwana Lugono wakati ule aliwahi kufanya kazi na mimi mahali fulani.
Ndio.
Tulikuwa tukipita kule mashamba ya chai ilikuwa ni miti wanakaa ngedere.
Wananchi wengi walikata tamaa.
Ndio. Leo wananchi wamerejea shambani. Mashamba yamesafishwa, watu wanachuma chai vizuri sana. Kwa ukitazama tulikotoka na tulipo, Lupembe nuru ni kubwa sana kwenye maendeleo ya wananchi wangu.
Okay.
Ndio.
Tunakumbuka pia mwaka jana moja kati ya kijiji kwa mazingira ya usafi kilitoka pale kwako nchi nzima.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hii ilichangiwa na nini hasa ili na maeneo mengine pia tujifunze?
Naam, kwanza umesema vizuri. Unajua kuna falsafa inasema kiongozi ni kioo katika jamii. Kiongozi lazima uonyeshe mfano. Ingekuwa ni jambo baya sana Bwana Lugono kama ingeonekana kijiji changu cha Kanikerere ni cha mwisho kwa usafi katika nchi ya Tanzania. Lakini mimi nimekuwa ni kijiji cha kwanza katika Tanzania. Hii inakuashiria nini? Watu wa Kanikelele of course ni watu wa jimbo zima la Lupembe. Tumekuwa tukitoa hamasa ya watu kutunza mazingira.
Watu kujenga vyoo bora, watu kujali usafi, watu kutunza mazingira yao na kupanda miti kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo na sisi jimbo la Lupembe, hii sio rekodi ya kwanza. Tumeshaongoza zaidi ya mara 4 sasa. Pale Sovi Mtwango hapa walishakuwa wa kwanza kitaifa. Lakini pia Image wameshawahi kuongoza pia. Kwa Kanikerere na yenyewe imeongoza. Sababu kubwa ni hizo. Kwanza pale Kanikerere penyewe tumeongozaje? Tangu tupate uhuru Kanikerere hatujawahi kuwa na mradi wa maji. Ndani ya miaka 4 tumepeleka mradi wa maji mpya wa zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo uwepo wa maji umechochea usafi na utunzaji wa mazingira kwa watu wa Kanikerere. Hiyo ni sifa mojawapo. Lakini ya pili, na wananchi wenyewe pia kuelewa mambo ya usafi. Lakini hata watu wa halmashauri yetu ya Njombe DC, akina mama Kidenya wanafanya kazi nzuri sana ya kuhamasisha kutoa elimu kwa wananchi juu ya kutunza mazingira na vyoo na mambo kama hayo.
Okay. Mimi nataka ni hapo hapo kwenye miaka yako 4 ya kuwepo kama mbunge wa jimbo la Lupembe, miradi mingi sana kimaendeleo ambayo umeisimamia na mipango mingi ya miradi ya kimaendeleo ambayo inakuja kwa ajili ya wanalupembe.
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wanapata hofu kama hatokuwepo Swalle, anayekuja ataweza kweli? Hiyo hofu ya kibinadamu lazima mtu awe nayo. Kwa namna jinsi ambavyo unaona huu ni mwaka wa uchaguzi, wewe unautaka tena ubunge kwa ajili ya kuendelea na miradi ambayo umeianzisha?
Naam, kwanza jana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amesema jambo kubwa sana. Uongozi huwa hatuutaki. Uongozi huwa hatuutafuti. Watu huwa wanaona, wanapima, wanaweza kushauri au wao wakakuhitaji kuwa kiongozi. Juzi tukiwa pale Ukalawa kwenye uzinduzi wa kituo cha afya bora sana pale Ukalawa, ambacho mkuu wa mkoa alikuwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa mkoa wa CCM alikuwa pale, mkuu wa wilaya alikuweko pale, rasi alikuweko pale, mganga mkuu wa mkoa alikuweko pale. Wananchi wa Ukalawa kwenye mkutano waliwasilisha ombi kwa mgeni rasmi kwamba sisi wananchi wa Ukalawa na viongozi wetu wa chama tunaomba Swalle achukue fomu tena ya ubunge mwaka huu. Bado sijawajibu, naendelea kutafakari.
Mheshimiwa Diwani, au uliwapanga hao? Uliwaambia wajitokeze waseme jambo.
Sasa unawapangaje? Mimi sikai Ukalawa. Na aliyezungumza alikuwa diwani wao, akasema watu walijihimu kwake asubuhi saa 12 kumtuma waje kuniomba nigombee ubunge. Huwezi kupanga, yani huwezi kupanga watu mamia, unawapangaje? Na hakuna mtu kwenye karne hii, huwezi kupanga watu brother. Wameona kazi pale Ukalawa, hawajawahi kuwa na kituo cha afya miaka yao yote. Tumejenga kituo cha afya bora, kimeanza kufanya kazi, tumekizindua. Diwani wa Ukalawa pale, kwa sababu ya taabu ya huduma ya afya, kwenye gari yake alikuwa anapakia watu, amesaidia watu zaidi ya 5 kujifungua kwenye gari yake. Leo mbunge na rais anawaletea kituo cha afya, kwa nini wasikuombe kugombea ubunge? Hao watu hitaji kuwapanga. Kwa hiyo kwa kujibu swali la ndugu yangu, naendelea kufikiria, lakini nadhani muda ukifika nitatangaza rasmi nini uamuzi wa kufanya juu ya jimbo la Lupembe.
Okay,
Kwa sasa tupo kazini kwanza.
kwenye swala hapo hapo tukiwepo kwenye uchaguzi hapo, baadhi ya wabunge kwenye maeneo yao nao wamekuwa wakizungumza na wakitoa rai kwa baadhi ya watu ambao inaonekana ni kwamba wanaitwa wenyewe wameanza kujipitisha pitisha.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na wakipenyeza penyeza namna fulani ambayo inaonekana ni kama campaign, lakini sio campaign moja kwa moja, lakini kuna mazingira fulani ya kutaka kutengeneza mazingira fulani kuelekea uchaguzi mkuu.
Ndio.
Kwako jimboni kwako linafanyika hili, na kama umeliona ni kwa kiasi gani?
Mimi kwangu sijalisikia na sijaliona, na kwa hiyo mimi naendelea kufanya kazi ya wananchi.
Kwa umetulia, hakuna anayekusumbua, yani hakuna anayepita pita mbele yako.
Yani hata angewemo hawezi kunisumbua. Mimi ni mbunge, nimechaguliwa na kura za wananchi, ninajiamini, nafanya kazi zangu. Kwa mimi sitegemei kusumbuliwa na mtiania. Mimi nasumbuliwa na kero za wananchi na niko serious kweli kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye pengine unahofia kwamba da huyu jamaa akijitokeza kwenye eneo langu huyo atanitoa jasho.
Walio wengi wanasema wametumwa na rais.
Sasa rafiki yangu Luogono, mimi nimegombea ubunge, tulikuwa gombea 19 nikashinda, na mbunge alikuwa madarakani nikamshinda. Na sababu gani ya kuogopa leo uchaguzi?
Namuogopa nani? Kwa mimi sihofii kuhusu uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unaamuliwa na wananchi na unapimwa kwa kazi. Na ukiwa madarakani hufanyi propaganda kutafuta ushindi, unaeleza kazi ulizofanya. Kwa kazi ambazo rais amefanya Lupembe chini ya ubunge wangu mimi tukiwa na madiwani wangu, tumefanya kazi kubwa, wananchi watazipima. Wakiona tumetosha kuendelea, lazima tuendelee na uongozi ndani ya jimbo la Lupembe.
Okay.
Yeah.
Tuangalie msikilizaji ametuuliza maswali hapa angalau wawili hivi kwa sababu muda wetu pia umekatika. Grayson Sanga kutokea Itipingi anasema kwamba swali langu kwa mbunge, Itipingi kuna mradi wa umwagiliaji ambapo sasa wananchi hawanufaiki na tenda kulingana na kazi ngumu, halafu malipo ni madogo. Hili limekaaje? Lakini anaendelea kuuliza hapa kwamba kuna wizi wa nondo na mifuko ya sementi na wauzaji ni mafundi.
Ndio.
Je, unasaidiaje kuhusiana na hilo?
Na hili pia nilikuwa sijasema. Jimbo la Lupembe katika mkoa mzima wa Njombe tumepata mradi mkubwa wa umwagiliaji wa zaidi ya bilioni 5. Bilioni 5. Mradi wa umwagiliaji uko pale kati ya Kichiwa, eneo la Itipingi ambalo huyo mwananchi anaulizia.
Ndio.
Sasa nina mpango wa kwenda Itipingi. Nilienda mara ya kwanza kabla ya huu mradi haujatambulishwa, nikaona eneo, tukaomba huu mradi na tumepata. Nitakuwa na ziara Itipingi siku za karibuni. Kwa changamoto za wananchi za kule nitakwenda kutatua nikiwa kule field. Nikisema nitatue nikiwa hapa nitakuwa mwongo, maana sijajua kama kweli nini ambacho kinatokea kwa sasa kule, hasa mambo ya tenda hayo na nondo na nini. Nikisha kwenda kule kuona kama kuna changamoto, huyo mwananchi mwambie mbunge wake nitafika huko na nitakwenda kutatua kero ambazo wanazipata kwenye mradi ule. Yeah.
Okay. Charles, swali lako nadhani limejibiwa, lakini vile vile mengi yaliyoandikwa hapa ni kuhusiana na imani ambayo wako nayo kwa mbunge, lakini wanasema kwamba licha ya kuwa na imani, hili swala la barabara limekuwa simulizi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo wanachokitaka wenyewe ni kuona kabisa jambo limeanza kutekelezeka. Wewe mwingine unasema kwamba Mheshimiwa mbunge, mradi wa ujenzi wa barabara hiyo wanaoishi katika sehemu, okay, hili limejibiwa pia January Lukosi bila shaka. Ingawaje unasema wanaweza kupata ajira kidogo kidogo hao wanaoishi pembezoni mwa barabara wakati wa ujenzi bila shaka.
Ndio, ajira, na hii ni fursa. Nataka nikwambie huu mradi kwa taarifa nilizo nazo utakuwa una thamani ya zaidi ya bilioni 75. Bilioni 75 zitaingia jimbo la Lupembe. Kwa vyovyote vile, wananchi wa kata zote za jimbo la Lupembe, hii ni fursa. Kuna watu watafanya kazi kwenye hizi barabara, vibarua mbalimbali, kuna watu watauza bidhaa mbalimbali, lakini pia kuna watu ambao watalipwa fidia kwenye huu mradi. Kwa sisi jimbo la Lupembe sasa hivi kupitia huu mradi, Rais ametufungulia fursa ya kuneemeka kiuchumi. Kwa ni jambo, ndio maana mimi nimewasihi watu, badala ya kuwa na hofu, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumtia moyo ili kusudi huu mradi autekeleze kwa wakati uweze kuishi. Ndio.
Na mbunge, kuna hili pia. Katika tu kuzungumza, watu wamekuwa wakizungumza kwamba kila jambo amelifanya rais, kila jambo amelifanya rais, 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 rais. Iko sawa.
Ndio, kwa mfumo wa nchi yetu hakuna namna utazungumza maendeleo bila kumtaja Mheshimiwa Rais. Kwa sababu rais ndio raia namba moja katika nchi. Kwa mradi wa barabara kwa mfano, miradi yote ya barabara lazima ipate sahihi ya Mheshimiwa Rais. Ndio anayeridhia kwamba barabara ya Lupembe ijengwe, ya Morogoro isijengwe. Ni kweli kodi ni za wananchi, lakini kilio kwa mfano cha Lupembe cha barabara tumelia zaidi ya miaka 63. Awamu zote hazikufanya. Leo Mheshimiwa Samia amekuja amesema nitafanya na amefanya. Unaachaje kumshukuru hata kama ni kodi zenu? Kwa hiyo kuna utashi ambao maendeleo yanahusishwa na sisi wote, lakini kwa kweli Mheshimiwa Rais kama ndo amiri jeshi mkuu, mfariji mkuu, lazima tumshukuru. Kwa sababu anaweza kupanga atakavyo, akakupa wewe, akaanza kwa John, akasubisha kwa Hamisi. Kama ameanza kwako, lazima umshukuru. Na kushukuru sio jambo baya. Unasema usipokuwa na shukurani kwa kweli, hata Mwenyezi Mungu huwezi kumshukuru.
Naam.
Watu wanataka kusikia wewe mbunge umefanya nini, sio rais, wewe mbunge umefanya nini?
Sasa hiyo watu wengi ambao sio waadilifu wanapenda kujimilikisha sifa. Mimi ningeweza kumiliki sifa zote za kazi za Lupembe ambazo zimefanyika, lakini lazima ujue kazi ya mbunge ni nini.
Ndio.
Kazi ya mbunge ni kuwasemea wananchi ndani ya bunge. Ukishafanya kazi hiyo ya kuwasemea wananchi na kuwatetea, wajibu wako unaishi hapo. Unakuja wajibu wa serikali. Kwa hiyo ni kweli kwamba huwezi kumtenga rais na mbunge, huwezi kumtenga diwani na mbunge, lakini kwa kweli rais kama amiri jeshi mkuu ana sehemu ya pekee ya kupata shukrani. Naam.
Sawa sawa. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana, lakini kwa jambo lolote ambalo ungeweza kumalizia hivi kwa wana Lupembe wanaokusikiliza.
Ndio. Naam. Jambo la kwanza napenda ni washukuru sana wananchi wa jimbo la Lupembe kwa kata zote 12.
Ndio.
Kata ya Mtwango, Kichiwa, Igongolo, Ikuna, Ninga, Kidegembye, Matembwe, Lupembe, Idamba, Mfiriga, Ukalawa hadi Kondo kule chini. Kata zote 12 wananiunga mkono sana. Ukitazama ziara zangu ndani ya jimbo la Lupembe, mapokezi ninayopata ya wananchi, maoni yao kwa serikali yao, unaona kabisa wananchi wamekuwa na imani na mimi kama mbunge wao, na hili jambo limenipa imani kubwa sana kwao. Kwa la kwanza ni hilo la shukurani. Jambo la pili ambalo nawaomba wananchi wa Lupembe kwamba jimbo la Lupembe linakwenda vizuri. Rais wetu yuko na sisi 100%. Rais hakuna mradi ambao tumemuomba hajafanya kwa ajili ya watu wa Lupembe. Ombi langu la pili kwa wananchi wa Lupembe wanaokaa Lupembe na nje Lupembe, walioko Makambako na maeneo mengine, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa kuwa mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, na wasi wananchi wa Lupembe waende kuiunga mkono CCM ili kusudi iende kupeleka maendeleo jimbo la Lupembe.
Shukrani sana.
Lakini la mwisho pengine nitakusahau hili.
Ndio.
Nitaka niwapongeze sana watu wa El Olama FM Radio.
Shukrani sana.
Mnafanya kazi nzuri, mmeanza muda sio mrefu, lakini mmeanza kuteka soko la mkoa mzima wa Njombe.
Ndio.
Hongereni, ongezeni juhudi, sisi kama wabunge tunatakia kila laheri.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, ni mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle, wakati huu ambao na sisi tunahitimisha. Asante sana msikilizaji, umekuwa na sisi kuanzia 12 mpaka wakati huu. Mimi ni Nana Jacob, alikuwepo hapa kaka mkubwa MC Jongo, Binas Lugono amekuwepo, Brown Brown. Asante pia kwa ADTZ, maana ungeninyonga we kaka we.